Wajifunze uongozi, halafu ndo waje sasa kushindana na Samia. Lakini kwa mwendo huu nilioona bado sana wale, bado sana, bado sana, bado. Uongozi ni uvumilivu, uongozi ni heshima, uongozi ni utu, uongozi ni unyenyekevu. Ukiona baba unakojoa kitandani, alafu mtoto anaenda nje anasema baba ni kikojozi, unajua hapa baba shida, hajalea mtoto, amelea kibaka kicheche. Tukisema tu Mheshimiwa Rais asimame kwenye miradi yake na wao kwenye miradi yao tupige kura, wanasimama wapi? Hawana chochote, hamna kitu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunatengeneza, huu ndio ulikuwa uongozi, uchaguzi tuliomaliza, na mmeona Mheshimiwa Rais Samia hana mpinzani 2025. Huwezi kushindana na mtu ambaye hawezi hata kujenga mtaro wala choo. Unashindana naye nini? Tunakufuru. Tunawajengea mpaka vyoo, wanashindana na sisi wenyewe. Kule tumeona tu kacheo kadogo tu anataka kutoana macho. Unapokuwa kiongozi lazima uwe na kifua cha kumhifadhi mwenzio. Uongozi ni sawa na family, unavyoendesha family. Mnakaa ndani, baba na mama mnajadiliana ndani. Huwezi kupata uongozi wa kwenda kuita vyombo vya habari unamshambulia mwenzio, hata kama ni kiongozi ana makosa. Ndio maana nasema waje CCM wajifunze uongozi. Mnakaa ndani mule ndani mnafungiana kama vile watu wanavyofanya training ya boxing. Huwaoni? Unaona siku ya jukwaa kwenye kampeni. Sasa wao wanararuana mpaka nguo za ndani unaweka hadharani. Sasa huyo ukimpa nchi, tukasema tu tuwaonyeshe tu pale Ngorongoro patabaki salama. Kwa hiyo wao waendelee kujifunza.